Na kwa sasa hivi tumekuja na mnyama punda jamii ya Somali. Punda hawa wanapatikana sana Tanzania, lakini wanapatikana sana au chanzo chao sehemu asili yao ni Somalia. Na tunazo jamii mbalimbali za wanyama punda ambao kwa hapa Tanzania wanafugwa. Tunao, siwezi kuzitaja zote, lakini miongoni mwa hawa Somali ndio unaweza ukakutana nao huko wakiwa wanafugwa sana. Na kwa nini tumemleta mnyama punda Nane Nane? Lengo ni kutoa elimu kwa wafugaji, hasa wafugaji wa mifugo mbalimbali akiwemo mnyama punda, kumstawisha huyu mnyama punda na kumtunza na kumjali kama wanyama wengine. Na kwa hapa tunazo teknolojia za kuendelea kumtunza vizuri mnyama punda. Kwa mfano hii ni nira au yoke ambayo inasaidia kumlinda mnyama punda asiumie au asitengenezewe majeraha yasiyokuwa na tija kwenye mwili wake. Kwa hiyo tunashauri wafugaji na wakulima wanapoenda kumtumia, aidha anavuta mkokoteni au analima au anabeba mizigo aina yoyote, basi wamwekee, wamtengenezee nira au yoko ambayo inaweza ikamsaidia kumlinda mnyama huyu asiweze kudhurika sana. Lakini pia tunayo matandiko. Kwa mfano mnyama punda anapobeba mizigo mbalimbali, tunahitaji huyu mnyama awe na matandiko la design hii. Tandiko nadhani unaweza kuliona ndugu mtazamaji kwamba hili ni tandiko ambalo litamsaidia huyu mnyama punda unapoenda kumpakiza mizigo. Kuna mizigo mingine ambayo inakuwa inachubua ngozi yake. Sasa lazima huyu mnyama umwekee kitu ambacho kitamlinda ngozi yake isiweze kufanyaje, isiweze kudhurika.
Faida ambazo zinatokana na mnyamakazi: punda analima, punda anazalisha, punda anatoa mizigo shambani kuleta majumbani, punda anatoa mzigo kutoka majumbani kupeleka sokoni, punda anatoa mzigo sokoni kupeleka nyumbani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo tunazipata katika huyu mnyamakazi punda. Lakini sasa pamoja na kutubebea ile mizigo na faida mbalimbali zingine ambazo zinafanana na hizo, lakini bado tumeona ili punda aendelee kustawi na kuboreshwa zaidi, ndio maana tumejikita elimu kutolewa kwa ajili ya matandiko, kutokumuumiza sehemu unakobebea mzigo. Tandiko kama hilo hapo unaloliona limeboreshwa kwa ajili ya kumwekea mgongoni wakati anapochukua mzigo, ili kutokumuumiza sehemu ya uti wa mgongo na sehemu za mbavu, wakati mwingine kwa kubeba maji na vitu kadha wa kadha ambavyo vina uzito. Lakini pamoja na hivyo bado kuna yoki lililoboreshwa liko pale, ambalo hilo nalo linatumika katika matumizi ya ujasiria wa kilimo, punda analima. Hizo ni faida ambazo tunazipata kutoka katika huyu mnyamakazi punda.